Tena hii hapa ikiwa ni episodi safi kabisa ya mzigo bomba sana hapa wanaita Fake Romance. Na sasa picha iko chini ya usambazaji wa mambo ambayo yanafahamika kwa jina la Chedema DVD ndani ya Songwe Tanzania, na pale utaipata ile oji kabisa ambayo imetafsiriwa kizazi zaidi na mwamba wa kufahamika kwa jina la Falu DJ. Na sasa pia YouTube usisite kulike, kucomment, kusubscribe, kushare na kufanya mambo yazidi kwa matamu zaidi. Hii hapa ni Fake Romance ya The Chosen One. Basi hatimaye kidude kimetufikia tukiwa bomba, tukiwa safi zaidi. Acha tuicharambue hii hapa picha. Tunaanza pale ambapo tulishia katika episodi safi zilizopita ili kupata mwongozo wa hatima ya mkali wa kufahamika kwa jina Ziang dhidi ya bibi ambaye anafahamika kwa jina Wen Cheche. Hii sasa pia kuna siri ambayo inajificha zaidi ya mchezo hapa. Kwa wasema maisha ya binti ya nyuma yana identity ambayo inawachanganya watu wengi sana. Kwa wale inasemekana ya kwamba huyu binti anatokea katika Chen State, state ambayo ilipambana sana na wanajiita Xiang kutoka Palace, na mwamba kufahamika kwa jina Ziwan ndio aliweza kuikalisha mazima hiyo state ya Chen. Na ubinti kwa sasa anasema yeye anaitwa Weiwei. Lakini sasa mtaalamu ameshalitambua hilo kwamba ubinti ana fake identity, yeye anafahamika kwa jina They Feng, mtoto wa kiongozi mkubwa sana ambaye alikuwa anatokea katika state moja hivi inaitwa Chen State. Sasa nini hatima ya bibie na mwamba kufahamika kwa jina Ziyang? Lakini pia kumbuka tumerudi nyuma zaidi. Hii hapa picha, angalia kuanzia episode ya kwanza, itakusaidia kuelewa zaidi. Tofauti na hapo utarukaruka zaidi. Hapa tunapata stori ya nyuma kabisa kabla binti kuamua kumuoa huyu mwamba. Nini ambacho kilitokea katika maisha yao ya nyuma zaidi. Hii hapa sound bomba ya Falu DJ kutoka DC Production Jumba la Burudani, au sio? Hakikisha unazidi kufuatilia mwongozo tu, lazima tuhakikishe tunaunganisha ili upate mwongozo ambao umetukuka zaidi. Hii hapa yetu sote. Basi acha tuunganishe pale ambapo tulishia katika episodi safi iliyopita ili kwenda kuenjoy utamu wa vanilla, burudani bomba sana hiyo paa. Lakini pia 0686414059 kutoka umetisha sana. Kutoa sapoti yako ni kitu cha msingi zaidi. Njoo pale WhatsApp. Basi mwamba alishaweza kumwita waziri ambaye anafahamika kwa jina la Minister Ye, yani Prime Minister Ye. Alisema anahitaji apatiwe ufafanuzi juu ya kifaa kimoja ambacho kilikuwa kama ni kitambulisho kinachotambulisha juu ya watu ambao walimshambulia bibi. Lakini sasa pindi waziri huyo alipoangalia kifaa aliweza kugundua jambo moja ambalo limshtua sana. Lakini pia njiani alikutana na Zingbai. Alimwambia ni wapi ambako unaelekea? Akasema nilikuwa nafanya kazi yangu. Lakini pia bwana mdogo alimwambia kwa sasa hana imani kabisa na bunge au na baraza ambao linaongoza nchi. Lakini sasa upande wa pili kwa mtaalamu Zian alikuwa kuna binti ambaye anafahamika kwa jina la Weiwei, wakiwa wanaendelea na kupeana mambo mazuri zaidi. Aliyo mambo isema tu kwa sababu nimekuchagua wewe na sababu ya kukulinda. Haitajalisha mimi na tuna tofauti kiasi gani, lakini kwa sababu nimekuchagua ni lazima nitakulinda. Yalikuwa ni maneno mkali Zifeng akimwambia binti wa kufahamika kwa jina Weiwei. Lakini pia siku ya leo anasema alikuwa amemwandalia surprise moja kubwa sana. Alimleta binti katika eneo moja ambalo lilikuwa tulivu sana, na hapa kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaluka juu, wanaziita fireworks, kama baruti fulani special zaidi ambazo zilimfanya binti ajisikie bomba zaidi. Lakini pia alimpa kumbato la nguvu, alisema maisha yangu yanakutegemea wewe tu, na wakati wote umekuwa ni kama chemchemu ambaye inatokota maji ya moto kwangu. Nachohitaji utengeneze nafasi ya kuniamini na kunipatia nafasi ndani ya moyo wako. Sasa nini binti angefanya kwa wakati huu? Alikuwa na chaguo tu zaidi ya kumpatia mtaalamu kile ambacho alikuwa anakihitaji. Ila na wenyewe waga ni wafupi sana, hekima hicho baba. Mara akamkamatia mtoto Tara bin Chibu, akampa jambo moja, wanasema ilikuwa ni kitu moja bomba amazing zaidi. Lakini pia ikifanyika yale, kuna mkuda mmoja alishuhudia, akapeleka taarifa kwa mfalme, ili mghadhabisha sana mfalme, Juu ya kile ambacho anafanya kijana wake. Bwana, sasa nini ambacho kinafuata katika episodi safi inayofuata? Usipange kukosa, ndo kwanza jaramba linaanza. Hii hapa kazi kutoka kwetu pale kitengo, kama kawa kama dawa kama kawezo yego lese chao.